Michezo ni kwamba kampuni ya Sahara Media Group imesaini mkataba wa miaka 3 na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kwa ajili ya kudhamini na kuonesha ligi daraja la kwanza Tanzania bara FDL. Mkataba huo wa jumla ya shilingi milioni 450 unaanza kwa msimu wa mwanzo wa mwaka 2015-2016. Sahara Media ikipewa haki ya kuonesha moja kwa moja mechi za ligi hiyo kupitia Star TV. Taarifa zaidi na Steve Moyo.
Kubwa utafungua soko la wachezaji ndani na nje ya nchi, na pia akakaribisha udhamini wa ligi kuu ya wanawake inayotarajiwa kuanza mwakani.
Naombeni Sahara Media, nikupeni tu taarifa ni kwamba mapema mwakani tutaanzisha Premier League ya wanawake. Kama mnavyoona Vodacom Premier League ya wanaume, tutakuwa tuna Premier League ya wanawake ambayo itakuwa na vilabu 10. Ndugu zangu wa Sahara Media, naomba tulizungumzie hili.
Kwa upande wake, naibu mwenyekiti wa kampuni ya Sahara Media Group Samuel Nyala ameelezea faida ya kuonyeshwa moja kwa moja mechi za ligi hiyo na kuondoa hofu wanaofikiria kupoteza mapato ya mlangoni kwa mechi kuonyeshwa na runinga.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwamba timu zitapokuwa zimeanza kupata kuonekana kwenye runinga, hapo hapo kuna manufaa mbalimbali ambayo yanatokea, pamoja na watangazaji wachezaji wazuri kujitangaza, pia kuna fursa ya makampuni mbalimbali ya kibiashara kuweza kujionyesha kwa kudhamini hizo timu mbalimbali ambazo zitakazokuwa zinashiriki.
Nyala pia amezungumzia mipango ya Sahara Media Group ya kutaka kukuza viwango vya soka nchini kwa maslahi ya Watanzania kwa kuanzisha chaneli mpya ya michezo itakayokuwa ikionyesha ligi za kuanzia chini hadi ile ya daraja la kwanza.
Pamoja na kwamba tunataraji kuwa tunatangaza hizo mechi kwenye Star TV, lakini tunaanzisha na channel maalum itakuwa inajulikana kama Star Sports Plus. Star Sports Plus ni 24 hours, itakuwa inaonyesha hizo matches mbalimbali za kubwa na ndogo, na kwa kiasi kikubwa tunataka kuwaongeza hadhi ya mipira yetu ya hapa nchini.
Kujitokeza kwa Sahara Media Group kupitia Star TV kuidhamini ligi daraja la kwanza Tanzania bara sasa kunaifanya ligi hiyo kuwa na jumla ya udhamini wa shilingi bilioni 1.3. Hivyo timu 24 za ligi hiyo kila moja itapata shilingi milioni 15 kila msimu, na fedha nyingine shilingi milioni 90 zitakwenda bodi ya ligi kugharamia waamuzi. Steve Moyo, Star TV, Dar es Salaam.